Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bana, unaambiwa kwa upande wa binadamu sisi hapa tusio tunaongea sana jambo ambalo pengine wewe huwezi kujua kwamba kwako litakutokea ama halitokutokea. Sasa kuna video ya Diamond Platinumz imeweza kuwashangaza wengi sana na wengi kusema kwamba okay, kumbe Harmonize yuko sawa kabisa. Kwamba Harmonize hakosei kwa kile ambacho anakifanya. Sasa hii kwa nini imekuwa hivi? Nikasema sio mbaya kama nikija hapa King Po TV kuweza kukuhabarisha wewe mfuatiliaji wa King Po TV kuweza kufahamu kile ambacho kimeweza kujitokeza kwa upande wa Diamond Platinumz na kimeweza kuwashangaza mashabiki wake wengi sana. Maana mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli na hali imekuwa kama ieleweki hivi. Sasa kikubwa tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Ili mradi tuweze kupata full information, lakini pia usisahau kabisa kutani on notification, mambo yawe mukidi mukide pindi ambapo tunakuwa tunaweka habari zetu, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kiuwepesi, yani kiuraini, yani kimserereko, au si eh? Ndio. Sasa bana, mambo yamezidi kuwa mambo of course. Muziki wa Bongo Flava bana, jamani bana, hapana, una mambo mengi sana yani, sijui kwa nini yani sijui kwa nini yani iko hivi. Utakuta mtu anaweza akamponda mwenzake kwamba labda ni mtumiaji wa vitu fulani, alafu kumbe naye mwenyewe ndani yake anatumia. Yote yote ni kuweza kutengeneza attention na vitu kama hivyo hapo. Sasa tumeweza kuona hapa karibuni upande wa Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanasemekana kuweza kutumia mambo fulani yale kwa wingi sana, yani too much, yani kila anapoonekana lazima awe anawasha fegi. Sasa vitu kama hivyo bwana vimeweza kumtafsiri Harmonize kama mtumiaji mihadarati. Na kama unakumbuka kuna kesi moja ambayo iliweza kujitokeza kipindi kile ambapo Diamond Platinumz aliweza kuzungumzia masuala ya mihadarati, lakini mara baada ya kuweza kuzungumza haya mambo Harmonize naye akamlipua. Sasa mara baada ya kuweza kumlipua mambo akawa ni mazito sana, yani sijui nisemeje, lakini hali halisi tu ya mambo yalikuwa ni mazito kinomanoma. Sasa Diamond Platinumz tunajua yeye ni mtu ambaye kwa sasa ni mtu mzima katika Bongo Flava. Naweza nikasema kuna baadhi ya vitu ameweza kuvipunguza. Sasa ni mtu ambaye anatumia watu tu na sio kuwatumia, pengine labda wenyewe wanaamua kuweza kumtetea Diamond Platinumz. Tumeweza kuona kina Baba Levo, tumeweza kuona kina Juma Lokole of course, kina Aristote. Asilimia kubwa ya watu ambao wako pale WCB ni miongoni mwa watu ambao wanamkingia kifua Diamond Platinumz. Hata kama akitokea amefanya kosa fulani, basi jua kwamba kidogo litapunguzwa makali, mradi liweze kuonekana jepesi jepesi hivi. Sasa kwa upande wa Harmonize naye na watu wake bana, sio kinyonge ujue. Kuna Chibaba pale, lakini pia kuna Mwijaku of course, japo kwa sasa kidogo kapunguza makali kutokana na the way ambavyo Wasafi ameweza kumpa shavu. Tumeweza kuona Mwijaku sasa kidogo tulia tulia hivi, hasemaji sana kama vile mwanzoni, si unajua. Sasa yote yote bana ni kuweza tu kupambana na muziki wa Bongo Flava. Harmonize ni msanii ambaye ameweza kuonekana akiwa anatumia sana mambo ya sigara na vitu kama hivyo hapo. Sasa watu wamesema kwamba wanasemaga hivyo kwamba Harmonize ameweza kuwa addicted kwenye masuala ya utumiaji mihadarati. Lakini tukizungumzia mihadarati tunazungumzia vitu vipana sana ujue. Yani ni vitu ambavyo hata serikali yetu inapiga vita mambo hayo. Hapa mfano mzuri ni bangi na vitu kama hivyo hapa. Lakini katika upande wa sigara hapana, sidhani kama kuna ubaya sana. That's why tunamuona Harmonize ni mtu ambaye ana show off, yani hajifichi yani kwa kile ambacho anakifanya. Sasa hivi karibuni kuna video moja hivi ya Diamond Platinumz. Video hiyo bana alikuwepo nchini Gambia. Sasa mara baada ya kuweza kupelekwa katika maeneo ya kupumzikia, akawa amerekodi video. Sasa hiyo video bana, ukiitazama vizuri utakutana na kitu fulani hivi ambacho kile kile ambacho kinazungumzwa kwa upande wa Harmonize, mambo ya uvutaji uvutaji yale.
Hapo Harmonize naye ashaongeaga bana kwamba mambo yale kwamba watu wanakula unga na vitu hivi ni vina vile pale nini, lakini yote yote bwana ni kuchangamsha tu Bongo Flava. Sasa ni kama kuna kuwa na ukweli 100%, maana hatujawahi kuthibitisha, maana unajua kuna vitu vingine lazima uthibitishe kwanza ndio uweze kuviprove. Sasa hatujai kuona kwamba Diamond Platinumz labda kashika vile vitu anafanya, hapana. Ila katika masuala ya cigarette tumeweza kuona kwa Harmonize anafanya na cigarette, sio kwamba ni jambo ambalo linapingwa kisheria, ila tu lina tahadhari yake kwamba uvutaji wa sigara ni sio mzuri kwa afya yako. So kama unavuta jaribu kuwa makini, sio kama usivute, vuta kwa uangalifu. Sasa jambo hilo bana limeweza kuonekana kwa upande wa Diamond Platinumz akiwa anajishuti video yake mwenyewe, akiwa anajirekodi video yake mwenyewe kwa furaha zote. Sasa kulikuwa na moshi umeweza kujitokeza pale, moshi fulani hivi amazing sana, sio shisha, kwa sababu shisha lazima uwe nayo karibu, maana huwezi kutembea na lile mtungi lote lile alafu useme kwamba unavuta shisha alafu unajipiga na selfie umelishikilia, na kwa sio. Kwa lazima kuna kitu ambacho kipo. Sasa mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli, japo wanasema kwamba kuna shisha ndogo. Shisha ndogo ni kweli zipo of course, lakini lazima iweze kuonekana, haina udogo ule ambao inasemekana. Sasa kwa upande wa Diamond Platinumz ukiangalia vizuri katika video hiyo bana, kuna moshi ambao umeweza kujitokeza hapo. Moshi huo bwana umeweza kutafsiriwa kwamba huenda Diamond Platinumz naye ni miongoni mwa wale ambao wanatumia cigarette. Sasa hali imekuwa ni ngumu sana. Kwa nini yeye amseme Harmonize wakati yeye pia anatumia mambo kama hayo hayo? Inakuwaje? Hapo ndo utata umeweza kuzuka. Nikasema sio mbaya, ngoja nifanye jambo moja, nikuletee wewe story hii hapa uweze kuisikiliza vizuri, uweze kuinyaka, lakini pia uweze kushuhudia kile ambacho ameweza kukifanya Diamond Platinumz. Na tunajua kwamba ameweza kupiga show yake, na kama sio kupiga basi najua kwamba kama sio leo mambo yanakuwa makubwa zaidi kutokana na tarehe ambayo imeweza kupangwa. Mambo yanakuwa makubwa zaidi na zaidi. Tunaifahamu kwamba yuko nchini Gambia kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha Tanzania vyema zaidi, na tumeweza kufahamu kwamba ashaye kutwanga show ya kibabe kule na mambo akaenda vizuri kabisa. Sasa mimi sina la ziada, nataka nikuachie nafasi wewe uweze kucomment hapo chini, sehemu ya kutoa maoni yako hapo. Hebu tutuambie kwa upande wako wewe, unahisi kwamba Diamond Platinumz naye kuweza kutumia vile ambavyo alikuwa akivizungumzia kwamba sio vizuri, afu naye pia anaonekana akivitumia, unahisi kwamba Diamond Platinumz anafundisha nini baadhi ya wengine? Kwamba unakataza jambo ama unashauri jambo sio zuri, alafu wewe pia unalifanya. Unahisi kitu gani ambacho hapo kinashauriwa na ikizingatiwa msanii ni kioo cha jamii? Kwa upande wako kama labda ungekuwa Harmonize, ungemwambia neno gani Diamond Platinumz? Basi pia lolote lile hapo chini, sehemu nzuri kabisa kuandika comment, mambo kae poa. Usisahau kusubscribe, kutani all notification, lakini pia kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Yes, ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, hii ni King Po TV, sina maneno mengi bana. Video hiyo hapo iangalie ya Diamond Platinumz.